Mambo vipi mwana SnS, karibu sana. Hii hapa ni interview ambayo actually ni Zoom interview. Niko na jamaa kutoka Tanzania lakini anasoma nchini Ujerumani, Dox. Inakuwaje mzee?
Ah, kama kawa inakuwa nini brother?
Bana, shwari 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 kabisa. Habari za mji gani Ujerumani?
Ah, bro, mi napatikana maeneo ya Berlin, kitovu cha Europe.
Berlin kabisa huko kwenyewe.
Yeah.
Una miaka mingapi huko?
Almost 5 years sasa.
Okay, so uko shule.
Yeah, nilikuja in family wise na shule. Yeah, ni mixing, ni a lot of stories by the way. Lakini kwa sasa niko shule na nasoma ndio.
Okay. Wakati tunawasiliana kabla ya interview uliniambia kwamba ulikuwa njiani unatoka masomoni. Unasoma chuo au unasoma nini?
So yeah, mi nasoma masuala ya tourism management. Nasoma chuo na pia hiyo tourism management inahusiana pia na masuala ya event management na this kind of stuff.
Okay. So actually
Yeah, na huu ni mwaka wangu wa pili. Kozi ni ya miaka 3 na huu ni mwaka wangu wa pili. So yeah, tunapambana.
Sawa, sawa. So pamoja na kusoma, of course main ya reason ya interview, sababu kubwa ya interview hii ni kwa sababu wewe ni rapper ama unaimba? Wala unafanya muziki gani?
So hili swali huwa nalipata kwa watu wengi, lakini na the reason pia nafanya hii pia ambayo na nimekuambia pia naachia EP ni kwa sababu ya kuwajibu watu kwamba nadhani kwamba sipendagi sana mtu akiuliza unafanya which kind of music, kwa sababu mimi najiona kama mimi ni entertainer, ni musician, so nafanya every kind of genre, na nafanya hip hop, nafanya singeli, nafanya amapiano, nafanya kila kitu. So yeah, nafanya music.
Hutaki kuwekwa kwenye box moja, wewe ni mwanamuziki tuseme.
Mi ni mwanamuziki ndio.
Sawa. Una ngoma ambayo unaiachia jioni hii actually ya leo ni Jumatano eh? Yeah, Jumatano hii. Hebu tuanze na hiyo kwanza. So hii ni ngoma yako ya ngapi na inaitwaje?
So by the way, nimeanza muziki long time ago, kwa sababu mimi tangia nikiwa Arusha. Mi natokea Kilimanjaro lakini nimeishi sana Arusha. So huko nimeanza muziki for long time, nilikuwa kwenye pia hizi Bongo Star Search, nimepambana pambana kipindi cha Frida, huyo Frida Amani ananijua vizuri, nilipambanishwa naye ndo akatoboa kiarusha Arusha, mi nikawa nimebaki of course, alikuwa mkali zaidi. So na ngoma nyingi nimerekodi, lakini kuwa ile serious kabisa na kama ngoma nne ambazo ziko out, ambazo ni zile serious kidogo, ambazo zina video zina nini yeah, lakini nimefanya muziki for long time, na hii ngoma inaitwa Animal, inaitwa Animal, ni dancehall flavor, ni dancehall flavor song, yeah.
Okay. Sawa. Basi nadhani nitumie fursa hii Dox tukufahamu vizuri zaidi. Hebu tupe like tunafahamu kwamba umetokea Arusha, ulikuwa unafanya mishe gani na kwa nini na uliendaje Ujerumani? Tupe safari yako ya kwenda huko ilikuwaje?
Okay, so mi nilikuwa naishi Arusha, nilikuwa tour safari guide, nilikuwa nafanya kazi kwenye mbuga za wanyama kama Serengeti, Ngorongoro, Manyara, nafanya sana kazi huko na pia Kilimanjaro Mountain, na pia nilikuwa nafanya shughuli zangu za music na yeah, na wasanii wengi ambao pia wa Arusha na wajua, ndio maana nikakutajia hata akina Frida akina nani.
Yeah.
So katika mishemishe zangu pia za kufanya kazi, si unajua nilikuwa nafanya kazi na international people, nikapatanaga na msichana wa kizungu, so we fall in love, tukaishi pamoja Arusha, Zanzibar, then end of the time yeah, tukaamua kuja kujaribu maisha kwenye nchi nyingine yeah. Na tulivyoingia Ujerumani tukaishi pia pamoja, lakini kama unavyojua life yo, tunapanga na vitu vingine haviendi unavyotaka, so nikawa tumemarry. Of course nilikuwa nimeoa kabisa, tulikuwa tumeoana kihalali.
Lakini hatukufika mbali, after some year tukaachana, lakini na pia na mtoto mmoja. Yeah, tukaachana. Kwa mimi ni kama tu baba na pia ni mwanafunzi. Sasa nilivyoachana naye nikaona okay, nafanya nini huku Ujerumani? I have to do something which ambacho kinaweza kikanisaidia in the future hata nikirudi Tanzania. I don't know, kwa sababu pia hii hapa ni second home, lakini kaona ni bora nifanye masuala ya tourism kwa sababu nilikuwa nyumbani nafanya pia tourism, lakini huko hakuna mbuga za wanyama, so nikabidi nifanye tourism management, nijue how to manage the companies and this kind of stuff, na pia masuala ya event management.
Ah, okay. Hebu tupe hiyo story kidogo ya okay, upata mwanamke Mjerumani, ndio hivyo mkaoana kabisa, lakini ndoa haikufanikiwa. Kabla ya kujua nini kilitokea, labda tunaweza ukaeleza tu kwa namna unavyoweza, lakini nataka nijue mlipofika Ujerumani, challenge zilikuwa zipi? Kwa sababu culture tofauti, yeye ni mzungu, wewe ni Mwafrika, ilikuwaje? Na kulikuwa kuna changamoto zozote za kitamaduni na ambazo pengine zilikuwa zinakuumiza?
So yeah, nadhani kwamba tatizo watu wengi nadhani ambao pia wameoana na wazungu wanapitia the same thing. Tatizo ni kwamba most of wazungu wengi wanaokuja Tanzania, mnapojuana wanakuwa unawajua wakiwa kwenye holiday moods, so mnakuwa most of the time ni holiday, unajua. Kwa hiyo kama mimi ex wife wangu tulikuwa ni, of course alikuwa ni aircraft mechanical, so alikuwa ni mtu mkubwa kwenye German Army, alikuwa anatengeneza hizi sijui ma Air Force manini. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anataka kuja Tanzania kuexplore na kufanya mambo fulani hivi kama kuchill, kwa sababu kashafanya haya mambo sana, na alikuwa anataka kuachana na hii mambo kwa sababu aliona kwamba kutengeneza sijui masilaha nini, unajua alipata mentality akaona aachane na haya mambo, so akaanza kuzunguka kuzunguka pia dunia na kufanya mambo mengine, ndo akaja Tanzania Arusha, akakutana na muuni, yeah, tuka fall in love. Yeah, so the thing ambacho tulikuwa tunafanya ni most of the time kwa tunasafiri, tulikuwa tunaenda every time, tuko different places, tuko kwenye islands tunafanya hivi. Kwa hiyo tukajua tuko in love kwa sababu kila saa tuna have fun, tunakuwa na good time. So ilipokuja ile time ya kwamba okay, now ni mke na mume, tuko ndani 24 hours, it was another, mi niliona kama okay, mbona kama so niliyokuwa nakujua, unajua, kwa sababu kuna ile sasa serious, kuna vile vitu ambavyo nilikuwa sijavizoea before, so it was a little bit hard for me to tuseme hapo ndo ilikuwa ni kama culture misunderstandings, a lot of culture misunderstandings, na pia corona ilichangia kwa ukubwa sana katika kuto kuendelea na hizi maswala, kwa sababu tulikuwa 24 hours inside, tuko lockdown. Mkiwa kwenye lockdown, unajua it's 24 hours unamuona, sababu huku kulikuwa ni sio kama Tanzania free, so ikitokea hata remote mnaweza mkagombania remote ikawa ni ugomvi tayari, anything can, yani kitu kidogo inaweza kaleta something ikawa big. So tukafika tu mwafaka, tukasema you know what, we think that we don't love each other. Unajua ni ile kwa sababu kishakuwa mature enough, mnaongea, unaona yeah, na mimi I feel the same, so let's separate and see how it's gonna be. Tuka separate, tuka feel like everybody is free alivyo separate, tukaona okay, we stay like their fathers and mother. So that is how it's end up, and then nikaanza ma school.
Umesema kwamba unahisi kwamba Waafrika wengi ambao wana wanawake wa kizungu wanapitia the same thing. Ni kweli ama ilitokea kwako tu?
Waafrika wengi wanapitia the same thing kwa sababu of course, to be honest, mimi hapa nadhani kwenye maisha yangu, kwa umri wangu pia nime kuliko Afrika, sababu tangia nikiwa Arusha nilivyokuwa guide, most of the time nilikuwa na date wazungu from kabla yeye nilikuwa pia na lot, niko kwenye relationship na wazungu wengine wengi, so wazungu wakiwa Afrika maana 5 years, 6 years kukusanya hela kwa ajili ya kuja Afrika kuja kuzitumia na kuexplore na kuenjoy. So anapokuja huko, of course anakuwa ana enjoy sana, anakuwa hataki kitu chochote ambacho kitakuwa kinambughudhi au whatever.
Sasa ukiwa unamjua katika hiyo mood, mnakuwa always in party, ni wherever, then ikija kufika sasa time narudi sasa, mnakaa nyumbani kama nilivyokuja sasa hapa Ujerumani, nimekaa tunaanza sababu naanza language, sababu huku Ujerumani you have to know the language. Even mi nasoma kila kitu kwa Kijerumani, it's very hard to be honest, na nasoma na darasa zima wote ni wazungu, ni language yao, mitihani yote kwao, there is a lot of challenges. So mwanzoni unapokuja umekaa unaanza kusoma language, ukienda dukani unatakiwa uanze kuzungumza lugha nyingine, na yeye anatakiwa akusupport akusaidie. Of course hapo mwenyewe unaanza kuona kama mbona kibongo bongo ilikuwa so hivi. Kwa hiyo kuna vile vitu vidogo vidogo vinaanza kuchangia mpaka end of the time is unajua ni inakuwa kama bomb la kuja lalipuka, then unaona kabisa no, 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 no. So most of them for sure they experience the same issues.
Kwa wewe Dox ambaye tayari umeshakuwa na uhusiano na wazungu na mpaka ukaoa na mtoto pia, ni wa kike wa kiume by the way?
Mtoto wangu ni wa kiume.
Wewe ndio unaujua uhalisia, lakini naamini kwamba Watanzania wengi ama Waafrika wengi bado wana hiyo mentality, yani mzungu anamchukulia kama kiumbe fulani special, yani kuwa naye ni zali, yani wanatamani, wanawake wanatamani kuolewa na wazungu, na sisi pia wanaume wengi wanatamani pia kupata demu wa kizungu kwa sababu wanaona movie zile na nini. Yani ni kitu gani ambacho ni misconception ambacho labda tunakijua ni tofauti, kumbe uhalisia ni tofauti na kuhusiana na hasa hasa wewe kwa sababu ni mwanaume, wanawake wa kizungu, misconception ipi ambayo tulijui sisi?
So kwangu mimi mimi kama mimi nazungumzia kama mimi, so labda hii ni mawazo yangu mimi. Nadhani mimi nilivyoanza kuwakubali sana wazungu ama kuwapenda wazungu ilikuwa sababu ni honest. Yaani wazungu ni very honest people. Unajua eh? Mzungu kama anakupenda ni yuko really anaamua kutumia one year na wewe, lakini hiyo year inakuwa yuko really na wewe, na of course ana focus na wewe na whatever na wewe, na ikifika muda akikuchoka, yuko pia honest kukuambia, "Hey, I don't feel you anymore." Na nadhani hiyo ni tatizo moja kubwa sana, kwa sababu Waafrika wengi nawaangalia, most of them wanakuwa pia tayari kwenye ndoa, lakini wanateseka kwa sababu tuna ile mila na desturi kwamba umeolewa, ukipigwa tulia, ukifanya nini tulia, sijui vumilia, lakini zile things ni vitu ambavyo vinasababisha watu wengi sana wakuwa wananyanyasika kwenye mandoa, sijui wanapata wanakufa, wengine wanakatwa. Nishasikia mavitu kibao, mtu sijui amefanywaje, umeona eh? So na nadhani pia ni kwa sababu ya agenda ya wanawake wote, mwanamke yote akishakuwa na ile uwezo wa kujisimamia, hii sio tu kwa wazungu, nadhani ile tu mwanamke akishakuwa na uwezo wa kujisimamia na uwezo kama the same na wewe, of course kuna very different things. So hao watu wengi naona most of the people now kweli wanakuwa wana wish kuwa na wazungu. Naona hata lives TikTok nowadays, every time watu wanazungumzia masuala, oh, how to get mzungu, how to fanya nini, lakini wazungu mimi navyo kwa experience yangu ni watu wa kawaida, yani they are normal people, na ukipata kweli ambaye anakupenda it can be very good na inaweza ikawa very bad, lakini tunatakiwa tuachane na hiyo mentality ya kuwachukulia kama they are everything, kwa sababu the way tunavyowa treat wao is very different as they treat us. Yeah, so
Wanawatreat vipi ninyi?
wazungu most of the time tayari most of them wanafikiria kwamba wanakuwa na ile mentality ya kuendesha mwanaume. Unajua, hata mi nadhani kwenye ndoa yangu ningekuwa labda long time, lakini kwa sababu mimi ni Mchaga na nimekuzwa katika mazingira fulani hivi, mzee wangu nikiwa tangia mdogo akinikuta yenyewe jikoni sijui na wadada ananitoa ananiambia ondoka hapo. Unajua zile unakuwa unatengenezwa kuwa mwanaume na kuna vitu vingi sana unaambiwa unalishwa tangia ukiwa mdogo kuhusu ukiwa mwanaume unakuwa hivi na hivi na hivi. So most of white people wako dominant, ni madominant, yani mzungu wa kike wengi ni madominant, ya kwamba wanakuwaga always, hata ukiangalia na wazungu mwanamke ndo ana last say, yani I mean mwanamke ndo anazungumza kuliko mwanaume, na mwanamke ndo anakuwa na last decision. So Kwa watu kama sisi ambao ni Waafrika pia tumekulia katika culture ambayo ni different, this kind of things can be very, inaweza ikawa ni shida, kwa sababu of course kwa mara ya kwanza utavumilia everything kwa sababu you need something, but there is a time unaona kabisa no way I can handle, kwa sababu tayari umesukwa in that way. So wanaokubali, wanaotaka kuwa na wazungu wakubaliane kwamba baadaye itakuja kutokea kwamba have to be down every time. Mwanamke akisema hey, you have to listen. A lot of things you have to do. So kama ni mtu ambaye unakubaliana hivyo, unaona kama ni sawa kuwa hivyo, which is okay, kwa sababu kuna watu of course hata wanaume wa Kiafrika na mwanamke wa Kiafrika, mwanamke ana power zaidi, na sizungumzii kwamba ni vibaya mwanamke kuwa na power, lakini it depend how umekuwaje. Kama mimi nimekuambia nimekuwa in another way, so unavyoniambia hivyo inakuwa ni ngumu sana kunichange katika hiyo, kunileta huko kwenye hiyo.
Kwa hiyo kimsingi katika kile kipindi cha mwanzo ulikuwa unavumilia, yani mwanamke inabidi uwe bwege kidogo, sio?
So nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa nataka tu kitu, lakini kwa sababu pia mnavyokuwa katika mapenzi ya mara ya kwanza, there is a lot of things, unakuwa uko excited, unakuwa uko, unajua unakuwa blind also, lakini ikifika mahali ukijiangalia mwenyewe kwenye mirror unaona kama this is not me. Kwa hiyo unaanza kuona kama so, unapotaka kuchange, na shida ya mzungu unapokuwa una, yani ukiwa kama the way unapokutana naye inabidi akujue in that way, akikubali the way ulivyo usichange. So unapokuwa unapojaribu kuwa, ukiwa ni part, ukiwa ni animal kuwa animal, ukiwa mkorofi yani uonyeshe ukorofi, inabidi uwe ndio wewe maisha yako. Sasa ukijifanya wewe ni mpole alafu baadaye tena anakuona mkorofi, anakuwa anaona I don't know you like this au whatever. So na hata unapokuwa unajifanya unamkubali, unafanya kila kitu anachotaka kwa mara ya kwanza, alafu baadaye unakuja una show your real face, inakuwa it's not, yeah. Kwa hiyo yeah, inakuwa ni different kwa wao kukuona in that way.
Ilishatokea amekukera ukamtandika kibao?
No, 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 no. Hiyo sio, nadhani hiyo ndo last thing ambayo naweza nikafanya kwa mwanamke yeyote, kwa sababu hata mimi nikisikia
Okay.
my mother or anybody amefanyiwa kitendo kama hicho, mpigwa na mwanaume wake, sitapenda. So that is not, I cannot even do that, yeah.
Yeah. Sawa. So sasa hivi una mtazamo gani? Bado unaweza ukarudia kuwa na mwanamke wa kizungu na ukaingia naye kwenye ndoa kabisa?
Bro, so the thing is, kama nilivyokuambia mimi nakumbuka hata nikiwa mtaani, yani nikiwa mtaani, kimtaani mtaani, mademu wengi sana wa kibongo walikuwa wananichukia kwa sababu walikuwa wananionaga always na mademu wa kizungu. So wale wazungu wakisharudi makwao, labda wakiwa wamerudi holidays, sasa nikiwa naanza kutafuta nikiwa na mademu wa kibongo, wananiambia hatutaki, wameshaondoka na wanaanza kututafuta sisi. So wanakuwa na wivu na hawapendi. Unajua wanawake wa kibongo nao wanapenda ile, kwani wao ni nani? Hata si ni wazuri. So mimi hapa naishi nao bro. So niko darasani, nimekwambia darasani mimi mwenyewe mweusi, nasoma nao for 3 years, so nawajua ile kiundani zaidi, na nimekwambia nimedate mataifa mengi, nimedate wa Spain, yaani nikutajia mamanzi wangu wote walikuwa ni Watasha. So kwa sasa hivi nadhani si focus sana kwenye masuala ya mapenzi kwa sababu nishaingia hadi kwenye ndoa. Ukiniangalia mpaka sasa hivi nimeshaingia kwenye ndoa, it's crazy, yeah. Nilikuwa yani hata nilikuwa nikivaa pete najiona kabisa docs iko kwenye ndoa. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi sidhani kama niko kwenye hayo mambo sana. Nitafocus na masomo yangu na music, and then of course kuna most of them wananikubali, of course I'm a handsome guy, you see me. Lakini nothing serious for now.
Umesema umesha date la Spanish, Latina wale.
Yeah, mi bro nimedate wazungu wengi sana.
Latina wakoje?
So the different Latina, okay, nikizungumzia Mlatina na Mjerumani, Latina ni kidogo wana Uafrika.
Okay.
Uafrika ki warm, wako warm, yani wako very Wako charming, yani kuna a lot of things ambao ni tofauti na Wajerumani. Wajerumani wako very serious, au wa Finland au wa Scandinavia wako yani kila matabaka ni kama unavyozungumzia, unasikia mtu anakuambia mpopo, afu anakuambia kuna Msomali, anakuambia afu kuna Mzanzibari, kuna yani hizo tabia nazo wanazo hizo. So Walatina ukimpata pia Mlatina ni wazuri, lakini ndio hivyo kwamba kuna kila mmoja ana changamoto zao. Wana kama Uafrika kidogo na yani wa Spanish wa Latina wana Uafrika fulani, so kama ulikuwa unawakimbia Uafrika kuna vile vitu vya Kiafrika Afrika bado watakuwa nayo.
Ah.
Yeah.
So darasani ukoje? Maanake ni wewe mwenyewe Mwafrika na wazungu Wajerumani peke yake. Ukoje na unajihisi upweke au ushazoea?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya lugha, kwa sababu unabidi kufikia level, unabidi uwe kwenye kuna level ya lugha unabidi uwepo mpaka uruhusiwe kufanya hiyo shule, yaani mpaka wakubebe, kwa sababu huku Ujerumani kuna kitu kinaitwa dual system, ni kwamba unafanya practice na shule, yani theory na yani unaenda shuleni na unaenda pia kazini. So na most of them, kama mimi hapa kuna kampuni ndo nakuwa nafanya nao kazi ipa, afu ndo wananisomesha. So yani nakuwa na kampuni ndo imelipia shule na nini na kila kitu na ya tunatuma hata unaona hizi meli zinakuja, kuna mameli sana haya yanayozunguka yanafanya world tour, mnakuwa na books, nafanya hizo booking na AIDAS, kama unajua AIDAS sijui whatever
Hizi cruise ships.
hizi cruise ships nakuwa nafanya, tuna watu wana book online, wanatupigia, wanatuuliza maswali au ndege na yeah, a lot of things.
Okay.
So ilikuwa ni ngumu kwa darasani kuwa kama Mwafrika peke yangu, kwa sababu kwanza hawakuamini, wajiuliza huyu jamaa kwanza ni hajazaliwa, watafikiri kwanza umezaliwa hapa, na waambia no, sijazaliwa hapa. Na hata darasani I mean, kazini, mteja akija ofisini, sababu mimi nafanya kazi ofisini, akija ofisini akikuona Mwafrika kwenye kompyuta pale, unatakiwa mhudumie, labda anataka kufanya trip ambayo inagharimu labda dola 5,000, dola 10,000 ambayo ni kama milioni ngapi za Kitanzania. Anaona huyu jamaa anaweza unajua, kwa hiyo kuna zile challenge kwamba watu hawakuwa hawakuamini sana, wanakuwa na kuhofia, lakini tunapambana nazo tu hivyo hivyo, na tunajaribu kushow kwamba hata sisi tuna uwezo wa kufanya vitu kama hivyo.
Ah, okay. Na unamaliza lini sasa?
So sasa hivi na mwaka mmoja mbele.
Okay. Ni shahada unachukua?
So naweza sijui nikwambie kibongo bongo unaweza kuita nini? Unajua hata kibongo bongo mimi sijasoma sana to be honest. Kibongo bongo nimesoma form 4, nikaenda chuo cha utalii miaka 3, nikasoma masuala ya wildlife ecology, asoma mambo ya life outdoor lifestyle and this kind of stuff kuhusiana na wanyama, mimea, sijui na hizi kwa hiyo kibongo bongo unaweza kuita diploma,
Okay. Ah.
lakini ya huku kwa sababu kwa duniani Ujerumani yaani kwa duniani ukishakuwa na certificate ya Ujerumani kwa sababu wana hiyo kitu nakwambia dual system. Kwa hiyo mwanafunzi unapokuwa unamaliza shule, wewe sio mwanafunzi, wewe tayari ni mfanyakazi. Na Ujerumani ukishapewa certificate unaruhusiwa kufungua kampuni ya hicho kitu chokuwa unakifanyia, kwa sababu tayari una vile vigezo vyote vya kuwa hata boss wa hicho kitu ambacho unakifanyia.
Ah.
So yeah.
Okay.
Sasa fursa za kazi, michongo zikoje? Kwa sababu ndo hivyo kama ambavyo tunavyowafikiria wazungu katika mahusiano, tunawaza hivyo hivyo pia maisha, kwamba ukishatua Ulaya maisha ni rahisi kabisa, kazi ziko nje nje, yani bata kwa kwenda mbele, sio?
Yeah. Most of the people wanadhani hivyo, na kwa sababu Ujerumani ni nchi ya kisocialism, yani ni ukishakuwa kwenye sistimu yao, hata kama hauna kazi unakuwa unapewa hela, unakuwa unalipwa.
Yaani unakuwa unalipwa, unalipiwa nyumba na unalipiwa chakula na mavazi na malazi. Yaani haufanyi chochote, unakuwa ukishakuwa tu kwenye system.
Yeah.
Lakini sasa hii kitu imekuja kuleta shida sana kwa sababu wakimbizi wengi na watu wengi waliona Ujerumani kwamba okay, so Ujerumani ukishapata tu ile system ya kuingia Ujerumani unakuwa unalipwa ile, so na unalipwa kama kibongobongo ni kama 1,500,000 hivi kila mwezi without do anything. Yani wewe unaamka tu ufanye chochote unalipwa hiyo hela. So watu ndio maana kwa sasa watu wengi wanapanda maboti wanafanya nini, na sasa hivi bro, sikudanganye, Ujerumani kumechafuka. Ujerumani kumechafuka sana na watu wengi wanarudishwa nyumbani kwao, wakimbizi wengi sana wanarudishwa makwao. Na kama unakumbuka mwezi uliopita au miezi miwili iliyopita, rais wa Ujerumani alikuja huko, kama unakumbuka, alikuja huko, alifanya Africa tour kwa ajili ya kwa sababu huko wanalalamika kwamba uchumi wao unakuwa wamepiga mahesabu hela nyingi wanazokuwa wanawapa hao watu kwa ajili ya social, watu wengi sio Wajerumani kamili, yani sio Wajerumani. Na watu wengi unakuta ni wakimbizi ambao wanakuja huku kwa sababu ambazo sio za kweli, wengine wanadanganya, wengine sijui wanafanyaje. So alitembelea nchi kama Nigeria, Gambia na alisaini mikataba na marais wao kuambia kwamba kuna watu wengi sana kwenye nchi yako ambao tunawalipa hela ambazo hazina maana yoyote na hatuoni sababu ya kuwapa hizo hela na hawafanyi kazi yoyote, lakini wanajiita wakimbizi. So juzi nimesoma kwa wa Nigeria, hata ukiangalia kwenye internet, wa Nigeria 41,000 wanatakiwa warudishe kwao.
I see.
41,000 kwa Ujerumani nzima wamevamia, yani wamekuja kwa njia tofauti tofauti mpaka wameingia Ujerumani. Na tayari sasa hivi kinachofanyika huko Ujerumani ni kwamba na wamepitisha sheria bungeni ya kwamba ukikutwa kama hauna hizo special document, kama hauna familia, hauna shule kama mimi, au yani kuna vile vitu ambavyo hauna vile, wanakuwa wanakukamata wanakupeleka kuna camp, yani kuna camp wamezitengeneza special, yani hii nakwambia ni mpya kabisa tu kwenye news itaanza kufika huko nadhani. Watu wanakamatwa wanawekwa kwenye camps, hizo camps wakishaja wanarudishwa, chata inakuwa inawachukua wanarudishwa makwao. Na kwa sababu huyo rais alikuwa anazunguka kwenye hizo nchi, alikuwa anawaambia mnachotakiwa kufanya ni kusaini mkataba kwamba kwa sababu tunaona kuna watu kule ambao ni useless, hawana kazi, tunakuwa tunawalipa tu hela. Sasa kwa sababu gani tusifanye kwamba nyie, kwa sababu kuna watu tayari waliosoma wenye vigezo vya kuja kukaa kule na kufanya kazi na sio kukaa tu, sababu mpaka uwe na language uwe na skills na unafanya kazi za maana. Kwa hiyo marais wakasaini kwamba okay, warudisheni hao ambao wako huko without anything. Wakisharudi mje muwape nafasi ambao wako hapa wanastahili kuja. So it's very big issue, na nchi ambazo zimetargetiwa ni tatu, ni Syria, Nigeria na Gambia, kwa sababu ndo watu wengi sana ambao wakiangalia ni namba ya watu walioko hapa ni wengi sana. Nadhani hata hiyo itawashusha sana wa Nigeria kwenye masuala ya music, kwa sababu most of stream wanakuwa wanapata kutokana na madini. Yafikiri hao ni watu ngapi hao ambao wako sio halali kwenye nchi, wako hapa without, yani wako kwenye kuna kitu inaitwa Duldung. Duldung ni kwamba wanakuwa wanapewa, wanaongezewa muda kwa kila miezi mitatu miwili, wanakuwa wanaambiwa okay, baki, kwa sababu wanadanganya labda mimi sijui nilikuwa ni shoga.
Yeah.
Wanakuwa kuna the way wanavyojua wenyewe wanadanganya. Kule nchini kwetu watu wanaolewa, kwa wanakuwa wanasaidika, wanapewa hizo malazi na nini, wakiwa wanaendelea kukaa, wengine wajanja wanatafuta mademu, na ukishapata demu, ukishamuoa, ukishapata mtoto, unakuwa hauko tena kwenye ile system ya kusikiliza, kwa sababu tayari unakuwa uko ni mtu mwingine, unakuwa tayari ushapata makaratasi, unakuwa unaishi kwa amani, hawakusumbui tena, na unakuwa unagongewa ya muda mrefu. Bro, ni hatari, ni kubaya kwa sababu kwanza kuna chama ambacho kiko madarakani kinaitwa Grün, ambacho Grün ni kama kijani, unavyoita kijani kama CCM, yani CCM. So hicho chama unajua huku wenzetu wanakuwa wana tabia kwamba chama kinapofika mahali kinakuwa akitimizi vitu ambavyo wananchi wanavyotaka. Inaitwa yani ni kama kinaitwa Ampel, ni kama barabarani ile inaitwa nini, ile taa ile inavyochange kwamba inakuonyesha nyekundu. Nao kuna kitu ambacho wanakuambia, "Okay, now we stop you," kwa sababu tunaona kuna kama kwa huu muda tuliokupa mpaka sasa hivi hakuna vile vitu ambavyo ulikuwa unataka kutufanyia hujavifanya inavyotakiwa. So mwaka huu wana uchaguzi, kwa sababu hichi chama kilichoko madarakani kina tatizo, watu wengi hawajakipenda kwa sababu kinatumia hela nyingi sana kuwapa watu ambao sio wa nchi hii, na hela nyingi zinapotea sana. Watu wanalalamika pia hivyo, kwa sababu kuna chama ambacho kilikuwa ni chama Nazi kinaitwa AfD. Hicho ndo chama ambacho kinakadiriwa kinaweza kikachukua, kwa sababu kimekuja na mbinu ambacho ni ya wanakikamia sana hichi chama ambacho sasa hivi ambacho kinaongoza nchi, na kauli kuu ya hawa AfD ni kwamba hawa watu wote ambao Ujerumani wanatakiwa kama hawana document, kama ushakuwa na any inaitwa, kama ushafanya kitu chochote ambacho ni kama una makosa yote ambayo ushayafanya hapo Ujerumani, ambayo labda ulibaka, ulifanya, yani wanakuangalia rekodi yako kama ni mbaya na wewe ni mtu ambao sio Mjerumani, unatolewa kwenye system kwa sababu hawezi kukupa hela, kuwapa hela ya watu kama hao anymore na a lot of things. Na nadhani wametumia pia hela nyingi sana kwenye masuala ya vita ya Ukraine na kuwa wana support masilaha manini, so nao inakuwa kama ni shida. Wanajaribu sasa kufix another way ya hizi hela zao zisio zinapotea, kwa hiyo wanaanza kwenye wale watu ambao hawataki kupewa hela, ndo hao ndio kuambia. Na ni very big topic na Ujerumani. Na pia bangi kuanzia tarehe 1 huku inakuwa ni free.
Oh. Bangi inakuwa?
Tayari wamekubali kwamba huku bangi tangia tarehe mwaka huu mwezi wa unaokuja hapo tarehe 1 mwezi wa 4 unakuwa ni free kuvuta bangi Ujerumani.
Sio illegal tena. Mtu barabarani popote unaweza ukavuta.
No. So hapo kwa sababu nakwambia ni tarehe 1 mwezi wa 4, kwa sababu bado unajua wanatengeneza pia sheria kwamba okay, ni free kuvuta, lakini kuna sehemu sahihi za kuvutia bangi.
Okay.
Labda unaambiwa okay, kuna cafe za kuvutia bangi na kama cafe unakuwa unaenda sehemu kama kwenye cafe kwa ajili ya kunywa cafe, lakini pale wote ni wavuta bangi, mnakuwa mnakula mabangi yenu. Na unakuwa uruhusiwi kwenye maeneo ya shule, wanafunzi wanaruhusiwa kuvuta sigara sana, huku watoto wadogo wanavuta sigara sana, lakini zile unakuwa wanaambiwa kwenye maeneo ya shule wataruhusiwa. Pia kwenye sehemu kwenye paki ambazo watoto wanapita nini, yani kunakuwa kuna sheria sheria vidogo, lakini polisi hawezi kukamata kwa sababu unavuta bangi anymore. So a lot of things they change now here.
Okay. Okay. Lakini wewe uko safe, eh?
Kwenye masuala gani?
Hayo ya kuishi legally Ujerumani.
Yeah, of course bro, mimi na mtoto. So mimi mpaka mtoto wangu afikishe miaka 18 na kuwa na uhuru wa kuishi kwenye nchi. Ndio maana nakwambia ni kama tayari nyumbani. Yaani mpaka mtoto wangu ashafikisha miaka 18 ndio mtu anaweza kuniambia, "Okay, you are not supposed to be here." Na hiyo miaka 18 ukiwa umefanya kazi zaidi ya miaka 5 na kulipa kodi, unakuwa automatic ni raia na unaruhusiwa kubadilisha hata uraia wako. Unaweza ukapewa passport. Kwa hata mimi sasa hivi nikitaka kuanza kuapply mambo ya passport inawezekana. Lakini sitaki Tanzania na my future pia ni Tanzania, so I will stay with my passport kwa sababu Tanzania pia waruhusu kuwa na passport mbili.
Yeah.
Hiyo inatusumbua. Nikiacha hii ina maana nikija Tanzania nikiwa na vitu vyangu kwa whatever, inakuwa mi pia ni mgeni, nakuwa natozwa kodi kama mgeni. So that's the reason why I'm gonna keep my passport.
Co-parenting na ex wako ikoje na mnamlea vipi mtoto wenu?
No, sikusikia umesema?
Co-parenting na ex wako na mnamlea vipi mtoto wenu?
So mtoto wetu tunamlea vizuri by the way, lakini kuna muda mwanamke mnapokuwa mnaachana na anapokuona pia unakuwa unafanya mambo yako vizuri, unajua wanakuwa na wivu, wanakuwa una reach a lot of things ambavyo hakuona kama utavi reach bila yeye utavi reach.
Kuna muda anakuwa anakukazia, anakuambia labda weekend huwezi kumuona kwa sababu hii na hii, lakini kuna huku kuna kitu kinaitwa Jugendamt ambayo unaruhusiwa wanakusimamia mtoto wako, unakuwa ni kama unavyomuita ustawi wa jamii huko, na unakuwa labda unakaa naye weekend, unalala naye weekend, anarudi kwa mama yake. So, yeah.
Na ye bondi yako na mwanao ikoje wewe?
Chele yangu tuna bondi kubwa sana. Hapa yenyewe nikiwa naongea na wewe namuona.
Yupo? Uko naye leo?
I mean, siko naye hapa lakini
Ah, ndo huyo. Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 3.
Okay.
So, na chele yangu ni Mchaga, namuita anaitwa Mangi by the way.
Anaitwa Mangi. Okay.
Anaitwa Mangi. Yeah, so bondi iko, lakini kama nilivyokuambia kuna mkishakuwa na hizi co-parents na wanawake ambao still wanakuwa kuna some feelings and whatever, kuna a lot of challenges. So I'm trying to zina yani ni kitu ambacho kitaenda tu, kila kitu kitaenda sawa, lakini kwa sasa hivi mtoto pia ni mdogo, na anahitaji sana mama yake, so kuna muda ambao unabidi unaacha, kuna time mtoto ambao anasema okay, now I need the time with the father.
Unamaanisha nini unaposema anapokuwa na feeling? Ina maana bado anakukubali na unahisi nini yani unamaanisha?
Nazungumzia kwamba kuna kama nilivyokuambia, kuna sometime inawezekana labda unamtaka mtoto wako, sio? Unataka weekend kumuona, lakini anakuambia tu no, leo sina muda, au leo naenda kufanya kitu fulani, au anakuwa anakupa tu sababu, lakini anataka kukukomoa, si ndio? This kind of things ni kwa ajili ya ni muda huu, kwa sababu mtoto bado ni mdogo na mtoto hawezi kufanya lolote, it's okay. Lakini tena wa huku wa kizungu, they are very crazy, they are very powerful, they can do whatever they want. They can also say nataka tu kuishi na baba yangu or whatever. So
Ah,
changamoto ni hapa tu akiwa mdogo. So na mimi pia naelewa, kwa sababu pia mtoto akiwa mdogo of course anahitaji mama yake sana, so it's okay.
Okay.
Vipi, umeona picha unajichanganya sana na mastaa wa Afrika wakija huko, umeona uko na Sho Madjozi. Hiyo ikoje hiyo? Huwa unawapa support pia au inakuwaje?
So kama nilivyokuambia, pia future yangu ni masuala ya event organizing or whatever. Nadhani kwenye in future naweza nikachukua pia wasanii kutoka Bongo nikawa naleta huku, nakuwa nafanya nao mambo mengi. So kama kina Sho Madjozi, Sho Madjozi ni mshikaji wangu sana na yeah, alikuwepo hapa, tulikaa naye, tulifanya a lot of things na tulienjoy mapati manini, na wakina Billnass na Nandy pia walikujaga, nikawa niko nao pia, nikawaonyesha, tukawa nazunguka nao town, na unajua zile kama una tour of course, sababu wewe ndo mbongo ya kuona kuwa unaambia okay, here hivi hivi na hivyo.
Mwenyeji, ukawa mwenyeji wao.
Kina Nash MC alikuja kwa ajili ya hip hop, Swahili, masuala ya kupambania masuala ya hip hop, unajua Nash alikuwepo huku naye. Nimekuwa naye pia, hatujafanya mambo mengi sana, lakini alikuwepo. So most wasanii wengi nadhani hata huyu nani huyu Country Wizzy alikuwa anatakiwa mwezi huu nionane naye, lakini nasikia aliniambia sijui atakuwa Austria kwanza, atakuja huku. So nakuwa na connection tayari nao kwa sababu hii ya kwa sababu tayari niko huku na ni mwenyeji wao. Na nadhani pia tatizo wasanii wengi wa Bongo wanafeli wanapokuwa kwenye nchi za watu, wanakuwa na involve sana na wapopo na nchi nyingine kama wa Kenya na nini. Nakuta most of the time hata hao watu wanao involve nao hawawapendi, wanakuwa hata hawakubali, yani wanakuwa kuna vitu hata wanafanyia makusudi. Kama DIAMOND, naweza kuambia event ya mwisho ya DIAMOND, mimi naweza kuambia nilikuwepo na John Jackson, lakini mimi na uhakika kuna the way our wapopo ya kumshusha jamaa, kwa sababu ashamuona jamaa anakuja kwa kasi sana. Kwa the way ya kumrudisha ni kumfanya fanya kama unaona kama alivyokuja hivyo eti ya kuperform kwa sababu fulani. Of course ile sababu zilikuwa sio sababu za kueleweka, lakini walikuwa wanataka kumtoa, yani kutoa ule uaminifu kwa washabiki wake, sababu kunakuwa na watu wametoka French, wametoka a lot of countries kuja tu kwa ajili ya kumwona Diamond, afu afika hapo then a perform. Kwa hiyo inakuwa inamharibia yeye pia. So nikipenda pia wasanii wa Bongo wajifunze kwamba wanapokuwa nchi kama za watu pia wajaribu kuwatafuta kwanza ndugu zao ambao ni wana uchungu nao, wanakuwa wanajua kabisa okay, huyu bro ni wa nyumbani kabisa na nini. Ndio wapopo hawajali tena. Mpopo anaona kama ukijaza yani anaona kama unataka compete na wasanii wao, kitu ambao hawapendi. Mi bro ni msanii ambaye most of the time napambana sana na wapopo kwenye majukwaa huku Berlin. Hata ukiangalia kwenye Instagram yangu utaona kuna baadhi ya sehemu ambayo tunakuwa kwenye labda freestyle or whatever. Of course they don't like us. Na wanatujua sisi ni wabadi sana, wanajua sisi tuna vipaji na wanatushinda nacho sana ni wako wengi, kama nilivyokuambia wako wengi, lakini soon wanakuja kushuka kwa sababu ya hii population utakuja kuona tu wanaanza watarudishwa nyumbani, na wazungu wengi wanakubali sana East African people. Ni siri nakwambia, mzungu yoyote, yani mzungu, wazungu wengi sana wanakubali East African people kwa sababu ya the way to live. Wapopo ukiwa hata kwenye mabasi au kwenye gari, kwanza anapopokea hiyo simu anaongea loud, everybody unakuta anaangalia. Yani unakuta kuna vitu ambavyo yani hao pia bado wana ule ushamba. Unajua sisi kama Arusha sijui Zanzibar kule tayari ni kama tu uzungu, kwa sababu wazungu yani sio kitu kikubwa kwa kwamba tunawajua yani. Kama mimi nakuja Ulaya tayari nawajua wazungu vizuri sana, yani nawajua. So lakini kwa watu kama Wagambia, Wapopo nini, wazungu kwao sio wengi sana, mpaka yeye anapokuja anakuja huku sasa anaanza kuwaona na kujichanganya nao. Of course kuna ambao wameshakaaga huku muda wana nini hizo wale sawa, lakini nakwambia kwenye hii majority ya watu ambao wanatoka Afrika na hii bado kwao, si tuko vizuri bro, sikudanganya, si tuko vizuri sana. Hata nadhani future yetu iko bright sana
Umeongea kitu hapo na umesema umekuwa ukidili nao wa popo huko kwenye majukwaa kwenye nini, na unahisi pia Diamond alifanyiwa hujuma. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa kutupa chance ni ngumu, sio?
bro. Kuna event inaitwa African Festival Berlin. Achana na hizi ambazo zinaandaliwa na wao wenyewe, kuna zingine ambazo zinaandaliwa. Unajua huku nimekwambia ni nchi ya kisocial, kwa hiyo serikali yenyewe inatoa hela fulani kwamba wanasema okay, tuna milioni 500 kwa ajili ya kufanya culture event. Sasa akifanya culture event wanamtafuta mtu ambaye kidogo amekaa hapa muda, anajua lugha, anajua, unajua Watanzania wengi hatuko huko to be honest, na walioko huku pia hawajichanganye sana, so akiangaliwa atakuta tu ni wa West sababu wako huku wamevuka mamaji huko. Unajua sisi kwanza sisi profile yetu bro, sisi tumekuja na mandege huku Ulaya. Yaani sisi tunakuja official. Hao majamaa wanakuja Ulaya kwa shida. Hao majamaa wanavuka wanapita sijui whatever. Hao majamaa ni mahasla, yani ni tofauti sana na sisi. So wale wakipata chance wanaambia okay, ni event ya Afrika, fanyeni hivi na hivi na hivi, tafuteni wasanii wa Afrika kutoka nchi tofauti tofauti, fanyeni hivi vitu vya Kiafrika. Wale wakipewa ile hawafanyi hivyo, wale wanachukua wa Afrika ambao sababu ile inatolewa kwa ajili ya Afrika, lakini wanaifanya ile ni ya Nigeria, so wanachukua wa Nigeria, wa Ghana, wa nini. Of course na kuna wasanii wa kibongo na wanini wako wengi na pia wanataka nafasi, lakini they don't give you the chance. Hiyo kitu pia inakuwa inaniumiza, lakini uzuri ni kwamba most of people kwa hawajui, kwa sababu hujui language, huwezi hata kulalamika. Wajerumani wengi hawajui Kiingereza, sio utaongea nao nini. Kwa hata maofisini ukienda kulalamika huko nobody knows. So pia na mimi ndo maana nilishikwa na hasira nikasema okay, now I have to learn. Ndo maana nimeamua niingie kwenye masuala ya hii, nasoma nafanya nini. Na pia kuna a lot of people ambao tumeshameet nao na tunajaribu kujua how to grow the East African community na Swahili people in abroad. Na uzuri kama ukiangalia kwenye profile yangu nilikuwa na huyu anaitwa Joe Chialo, ni Mtanzania, babake alikuwa ni Mtanzania, alikuwa ni balozi wa Tanzania, na huyu jamaa sasa hivi ndo minister wa culture, yani ndo ni Mtanzania, yani ana damu ya Kitanzania, lakini ndo kama unavyosema Kitanzania ni waziri wa huku Ujerumani. So tulishakutana nao na alikuwa ana lebo pia ya muziki kubwa na anadili na watu wakubwa sana. So yeah, tulikaa naye tukawa tunazungumzia masuala ya how to do, why not us, why not East Africa, why not Swahili people. Na still tunafanya Hii mipango bado inaendelea na tunajua in the future things gonna be. Ndio maana nakwambia the future is bright.
Umemtaja Chialo, eh?
Yeah.
Niliwahi kufanya story alipoteuliwa kuwa waziri wa burudani Berlin, kwa sababu ilikuwa ni story kubwa sana, na actually hiyo label alikuwa executive director, ni executive kwenye Sony or something, kampuni ya muziki. Ana uchungu pia.
Universal.
Universal, yeah, Universal, yeah. So ye pia ana uchungu na kutaka kusupport industry yetu, sio?
Of course, tulikaa naye, ukiangalia hata yani tumekaa naye, tuna plans, lakini tatizo lake pia ana muda.
Ah, he's busy.
That guy ana muda. Ukishakuwa waziri, yani ukishakuwa na mambo ana muda, lakini ishamuelezea sababu na uchungu of course na Swahili people, na tunataka tufikie level fulani na whatever, lakini the time will come. Tuliongea naye mambo mengi na yeah, hata waziri uliona kuna waziri wa Tanzania wa sanaa cha Pindi Chana Pindi, ukiangalia hata picha zangu utaniona
Kipindi wa zamani kabla huyu wa sasa hivi.
Ah, okay, huyo simjui. Huyo Chama naye tulikuwa naye na Chialo na baadhi ya watu, yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo unapambania muziki wa Tanzania. Hili ni swali ambalo watu wengi wangependa kujua pia. Kama hivyo Diamond alikuwa ameitwa kwenye hizo events mbili ambazo bahati mbaya zote hazikufanyika. Na juzi tumemsikia Otile Brown anasema kwamba East Africa hakuna international artists. Huko Ulaya vipi bwana, kwa muziki kuna wasanii wetu ambao unaona wana potential kuwa wakubwa?
Of course mi nadhani Diamond tayari alikuwa kwenye hiyo level, lakini Diamond wameshaona, unajua nao wanaona kuona mpush na tutoe pia shukrani kwa Wakenya. Unajua Wakenya pia wako wengi ukiangalia na Watanzania, so most of them hata ukienda kwenye baa zao, kwenye mambo yao wanakuwa na play mangoma yetu, na through hao unakuta kuna wazungu nao wanajua, na kuna hizo hizo connections, lakini Diamond tayari alikuwa ameshapenya kabisa. Yaani mimi nilikuwa nasema kabisa huyu jamaa, kwa sababu kipindi hicho nakumbuka ndo naingia Ujerumani, kuna ngoma kipindi hicho nakuwa na ile ngoma inaitwa ile African Beauty, ilikuwa tayari ni hatari huku sana. African Beauty, kuna ngoma gani nyingine? Kuna ngoma kama tatu ambazo tayari zilikuwa kweli huwezi kwenda party yoyote, na sasa hivi show inalia kila mahali. Nikiingia club, maana mimi naenda club na nafuatilia sana masuala ya music. Show inalia, show inalia. Rayvanny ile Tetema Tetema na mpaka sasa hivi nawasumbua na hii Enjoy ya Jux, ni ya Jux sijui na Diamond nayo. So tuna potential kubwa, lakini tatizo ni hilo ninavyokuambia kwamba hao wenyewe wasanii pia wanatakiwa wajue, kuna baadhi ya vitu ambao wanatakiwa wajue kwamba wanadili na watu ambao sio. I can tell you, yaani kuna watu ambao wanadili nao, unadili na watu, of course hao ndo wako pale, of course you have to kuwafuata wao, lakini ukishapata chance jaribu kutafuta hata ni bora hata Diamond akija akiwa anataka kuwa na show kuwatafuta hata wazungu watamfanyia something different kuliko akiwa mpopo akiwa nani, nakwambia, kwa sababu yeah, unajua wale wanachukulia ni competition, yani wale majamaa wanachukulia ni competition na wanaleta ile roho mbaya, na wakishapiga hela yao they don't care. Yeah.
Wow. Sawa, sasa wewe tuongee kuhusiana na project yako mpya, EP yako hii ya sasa hivi. Inaitwaje?
So my EP inaitwa Yes I Can, YIC, na ndio maana mwanzo ulivyoniuliza nafanya muziki gani, na nilifanya hiyo jina la Yes I Can kwa sababu ya kujibu maswali ambayo watu wengi wanauliza, what kind of music are you doing? So Yes I Can ina nyimbo sita, ina amapiano ambayo amapiano yenyewe nayo ni kali sana, imefanya na Jinako. Kuna amapiano, kuna dancehall ambayo ni hiyo unaiona Animal ambayo naiachia sasa hivi tukimaliza hapa, kwa sababu iko tayari kwenye sheet kwenye hizi Apple na whatever, lakini kwenye YouTube tunaendelea kuiachia sasa hivi.
Bado. Okay.
Yeah. Kuna ingine sitaki kutaja na majina yao yote, lakini nyimbo zote sita ni different, yani kila moja ni tofauti na zote ni kali. Hip hop, amapiano, afro, bongo flavor, yeah.
Productions zimefanywa na producer wa wapi sasa?
So production kama hiyo imefanywa na jamaa mmoja wa Tanzania anaitwa Dion, shout out to him. Alinipaga 3 years ago, lakini kwa siitumia mpaka leo ndo nimeitumia. Na vingine pia nimefanya na wasanii, nilikuwa Spain, nimefanya pia tayari na video, by the way, video ya hii Animal iko tayari out, iko, I mean not out, iko tayari finished, na nitaiachia pia soon. Nimefanya Spain. Yeah, ni kweli inazungumzia pia the way I'm animal kwa sababu ya parties and whatever. So yeah, ni sana sana nimefanya international kwa sababu kuna ma producer wa nchi tofauti tofauti na wa Ujerumani, lakini wa Ujerumani naona kama wanipatii kama wa kibongo kwenye masuala ya beats na nini.
Yeah.
Yeah.
So EP iko tayari hewani?
No, EP haiko hewani. EP iko 100% done, lakini na pia nimesubmit, lakini bado yani bado haiko hewani kabisa, kwa sababu nataka ikishatoka hii single niachie hiyo cover ya tracklist ya ngoma, alafu ndo niachie video ya hii ngoma, alafu ndo niachie EP.
Okay, sawa sawa.
Kwa ajili ya summer. Summer is coming, so we have to do a lot of gigs also.
Huko unafanya show kama kawaida?
Yeah, of course nafanya show kwenye sehemu ambapo sio watu wengi, 300, wakiwa wengi sana ni 400 huko, na yeah, tunapambana.
Kwa mwezi unaweza kuwa na show ngapi?
Kwa sababu pia siwezi nikasema kwamba niko tayari kwenye rotation kama really mtu anayejulikana. Ni kwa sababu nafanya mambo mengi, nafanya pia music, nafanya pia masomo, nafanya pia niko na familia, so it's a lot of things in one.
Yeah.
So lakini nafanya in 2 months naweza kafanya show moja.
Ah, okay. Yeah. Ukipima uzani wa kitu gani ambacho kwako ndo main sasa ambacho focus yako kubwa zaidi ni career ya muziki ama career katika masuala ya tourism?
So music unahitaji hela bro, right? Mi najiona mbali sana, mi ni mkubwa, mangoma yangu ukiyasikiliza ni makali sana, lakini haiwezi kufika mbali kwa sababu ya promotion, ya?
Yeah.
Haiwezi kufika mbali kwa sababu ya pesa. So mi naona kama hela ndo itanipeleka napotaka. So na hela nadhani kwangu mimi ni kupitia tourism. Na tourism na uzoefu nayo nimefanya for long.
Okay.
Nikiwa mdogo naona wazungu wanapanda Kilimanjaro, nauliza mzee, mbona watu weupe huko? Ananiambia hayo wanaenda huko juu. So tourism ndio maana na focus nayo, na music pia ni kitu ambacho siwezi kuwa mzee.
Ah, okay, sawa. So unarudi lini Tanzania?
Yeah. Tanzania nafikiria kurudi mwezi wa 4 huko. Nadhani nitakuja hapo nikipata nafasi tuonane kabisa.
Ah, yeah, karibu sana.
Yeah, tufanye maybe also live interview ambayo ni nitafanya pia kwa ajili ya tour ya hiyo EP yangu. Nitajaribu kuenda kusalimia wazazi, sijaona for 5 years. Nitaenda pia Zanzibar. Yeah.
Ni sehemu gani kati ya Zanzibar na Kilimanjaro mlima ni wapi popular zaidi kwa wazungu kwa Ujerumani?
Ase Kilimanjaro.
Ah, okay.
Kilimanjaro ina popular kwa sababu ya tayari ina title ambayo ni the first freestanding mountain in the world. Lakini Zanzibar haina title ambayo ni ya kipekee hivi ya kwamba eti ni island sijui duniani. Kuna Maldives, kuna sehemu pia kuna ma island.
Yeah.
Umeona eh? So Kilimanjaro inajulikana more than Zanzibar.
Cha mwisho Dox, ungependa kushare nini na watu wetu wanaokutazama hapa?
So mi nachosema kwanza, mi nakukubali kwa sababu I really see the way, unajua Wewe nikupe maua yako na wewe.
Okay.
Nadhani wewe pia na wewe una ile mentality ya kizungu fulani, sababu naonaga kwamba una support a lot of good things. Yaani ukiona something ni good, yaani unakisupport, unakisaidia, unakipush na una macho pia ya kuchagua na kuchambua. Hiyo ni very good. Na media nyingi naona kwamba kuna media sasa hivi pia zinaanza zinakufa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo tayari ukiwa nje unaona kabisa vitu sio sawa kabisa kuvifanya, lakini wanavifanya.
Yeah.
So lakini wewe nakubali the way unavyojiprofile, unavyojiweka kwenye, yani uko vizuri, yani endelea hivyo hivyo na utafika mbali.
Shukran sana. Shukran sana mzee. Thanks.
Yeah. So mi napenda tu kuambia washabiki, kwa majina naitwa Dox TZ, pia ni Mtanzania kama wao, na naomba wasapoti my new song inaitwa Animal, na EP yangu inakuja soon inaitwa Yes I Can. And yeah, Yes I Can.
Sawa sawa. Basi shukrani mzee. Next time ukija, kwa sababu umesema unakuja mwezi wa 4, ni hivi karibu. Mwezi wa 4 huu?
I mean mwezi wa 4 mwishoni huko.
Ah, lakini mwaka huu.
Ya, mwaka huu nitakuja.
Ah, basi na hiyo ni
Lakini bado sijabook. Bado sijabook, so siwezi nikasema 100%, lakini kind of ni ideas. Na unajua wabongo tukisafiri we don't say, right?
plans. Yeah, you're right, you're right, you're right. But zile mentality za kibongo lazima zibaki, sio? Haziwezi kuisha zote.
Of course nimekunjwa tangia nikiwa mdogo hivi, so I'm like this. I'm going. Mtoto mleao ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo sasa unaishije? Uko mwenyewe tu ghetto ghetto au unafanyaje mzee?
Yeah bro, mi naishi na kwangu, naweza kusema hivyo, na focus na shule na pia naenda kwa baby mama ex na kwa ajili ya mtoto na nini na marafiki kibao.
Okay.
Ya, siwezi nikasema mengi, lakini kila kitu ni sawa kabisa. Kila kitu ni sawa na nafurahia pia kuwa hapa, japokuwa pia na miss nyumbani sana.
Oh yeah. Mzee Dox, asante sana, nimefurahi ku catch up na wewe. Asante kwa machache ambayo umeshare na sisi.
Nashukuru sana pia kwa time yako na uendelee kusupport. Kuna vipaji vingi sana.
Shukrani sana mzee, pamoja sana. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.